Niko hapa na official mume, official mke. Kuna Da Young Africans lakini pia kuna mnyama. Bana vipi?
Safi, niambie mwanangu.
Ah, safi kabisa. Habari yako?
Fresh.
Una amani?
Amani kwa nini? Kwa hapana, amani kwa nini isiwepo?
Hawatishia amani hao dada.
Ningekuwa nimefungwa sawa, sijafungwa mpaka sasa hivi, japokuwa tumeruhusu goli jana, lakini mimi furaha yangu Diarra kukosa clean sheet. Mchezo wa pili mfululizo anaruhusu bao.
Mechi mbili, watani wako goli 7. Hii unaionaje kwa upande wako?
Magoli sio ndo anachukua ubingwa, yeye achukue afunge magoli, lakini point tunalingana. Yeye atakiwa na magoli 80, mimi nikawa na magoli 4, lakini mimi kama ni pointi nimempita, mimi nachukua ubingwa. Labda tufanane magoli, hapo ndo tutahesabiana kwa magoli, atachukua ubingwa, lakini kama nitamzidi points na
Bana, lakini unakumbuka kuna kipindi waliwazidi magoli wakachukua ubingwa.
mimi sikumbuki hiyo, labda sijazaliwa, kwa sababu mimi mtoto wa 2000.
Ulikuwepo.
Mimi mtoto wa 2000 sielewi hiyo, sikumbuki.
Ulikuwepo. Bana, anaongea kweli, alikuwa hajazaliwa huyo.
Hata kama ulizaliwa mwaka 2000, si mwaka juzi tu hapo, sio mbali sana. Na magoli yana faida yake kwa sababu kuna muda kweli mnalingana points. Kama mnapolingana points, magoli lazima yaangaliwe. Na hayo hayo magoli pia kuna mtu anatokea mfungaji bora wa ligi anapatikana katika hayo hayo magoli. Lakini acha yote hayo, leo tunafurahi kama vile unavyoona Max Nzengeli amefunga goli moja tena kwa mashine kali sana, bonge la goli. Na mechi iliyopita Max huyo huyo amepiga goli tena mashine. Kwa hiyo tunakuta Max huyo anakuwa man of the match katika mechi mbili. Kwa hiyo na unaona juhudi ya kina Robert, kina Makoani jinsi wanavyocheza, jinsi tunavyolishambulia goli. Na magoli yana faida kitu kimoja. Kwa mfano leo labda tungewafunga Coast goli moja, ina maana ingekuwa goli 1-1. Lakini kwa faida ya magoli, ina maana kwamba mnapowafunga magoli hata wao wakikufungeni mbili inakuwa 4-2. Kwa hiyo magoli pia yana faida yake. Kwa hiyo katika magoli mimi napenda sana timu yangu ifunge magoli.
Bana, hilo goli tu kuna mtu alisema rudini mkasajili, linaitwa rudini mkasajili goli la Max. Wewe kwako ungelipa jina gani?
Max na muimba kila siku kwamba Max ndio mchezaji bora wa hii ligi. Max ndio MVP wa hii ligi. Max ndio mtu anayenyanyasa timu zote. Max Simba anayenyanyasa sana Max Nzengeli. Max Nzengeli ananyanyasa timu aina yoyote.
Leo kwani kacheza Simba hapa?
Kwa hiyo hata mechi zilizopita Max amefunga. Unajua Max ameifunga Simba goli mbili peke yake. Peke yake Max. Kwa hiyo unamuona jinsi Max anavyocheza. Hakuna semjua mtu Max miaka hii mitano yote ya Yanga anachukua kombe. Max yuko moto. Hajashuka kiwango chake. Labda ni kwa sababu hapendi starehe.
Yeye asimzungumzie Maxi. Hemu azungumzie na wachezaji wengine.
Ah, sikashawataja hapa kuna Zakwani, kuna Kwangwanda.
Nimewataja Zakwani, Changwanda.
Sasa huyo Maxi anamsifia sana, ndio kwanza leo mechi ya pili. Atamsifia sana, subiri kwanza. Kuna Libasse Gwe amemsahau. Na yeye ana assist ngapi? Ana assist 3 na ana tuzo hizo 2. Kwa hiyo hizi namba 7 ni za kuchuana. Na hapa mimi naomba dua kila siku. Libasse kila akilala awe na nguvu. Akiishiwa nguvu kuna dawa yangu nampa, anachemsha anakunywa.
Dawa gani? Dawa gani?
Najua mimi sasa kama ni dawa gani au dawa gani. Mimi ndo najua sasa. Libasse msimu huu ndo anakuja kuwa mchezaji bora.
Tumeongea na kocha Manqoba Ngiti, amesema hajaridhika bado na mwenendo wa kikosi pia. Amesema kila anachokitaka hata robo hakijafika na kuna mabomu anayasuka Victown. Bana, unaonekana wananchi hamna huruma kipindi hichi na yote anayekuja.
Ni kweli unajua hii Yanga tulipangilia ni club bingwa, lakini kwamba imetulazimisha tucheze ligi kwa sababu ni sheria. Lazima tucheze ligi, ni sheria, lazima tucheze ligi. Lakini kikosi alichopangiwa leo Coast ni kikosi cha club bingwa. Na sio kocha tukuto kulizika. Ni kweli hawezi kulizika kwa sababu bado Aziz Ki, Mwalimu, Jobu, Mzinze, unaweza ukawaanzisha kikosi chao kingine wakacheza mechi na ikawa mechi kali na wakafanya vitu vizuri, kwa sababu timu ile ambayo ilikuwa haikucheza hapa ni timu bora vile vile. Hebu angalia, una Max, una Mzinze, una Jobu, una Aziz Ki, hawajacheza hapa lakini wako nje. Una Msheli, una Kibwana Shomari, unaweza ukaanzisha timu nyingine na wakacheza na mambo yakaondoka vizuri.
Kwa hiyo kikosi hichi tunachokichukua sisi sio tu kwamba lengo lake hata robo haijafika, hata theluthi hajafika. Kwa sababu mechi ya kwanza tumeanza, tumecheza na Namungo, tumemfunga goli 3. Lakini mechi ya pili tumecheza na hawa Coast goli 4. Hiyo mechi ya tatu. Lakini sio hiyo tu, tumefungua ngao ya jamii. Kapigwa mtu kidude na magoli mengi tumekosa.
Nakusikia.
Hatari.
Mwana Simba, mechi 4 umeruhusu goli mechi zote, hauna clean sheet hata moja. Unakionaje kikosi chako? Una matumaini nacho kweli?
Mechi ngapi?
Mechi 4 kuanzia mechi ya Simba Day, ukaja mechi ya Ngao ya Jamii, ukaja mechi pia na nani huyo, ukaja ukacheza ukaruhusu goli, lakini pia mechi ya juzi umeruhusu goli. Umeonaje?
Kuruhusu goli hata hao wameruhusu. Na hizo mechi zingine huwezi kuziingiza hapa. Yaani huwezi kuingiza eti ngao ukaileta ligi kuu hapa.
Hiyo ndio inatoa overall performance ya msimu mzima unavyoendea.
Ngao ndo mfunguzi wa ligi. Useme ngao. Ngao ndo mfunguzi wa
Kwanza
Kwa sababu ile mechi ilikuwa pia ni kipimo halisi cha dira yenu nyinyi kuelekea, kwa sababu mmekutana na mpinzani halisi.
ligi.
kwetu sisi hiyo sisi tunasema imeshapita. Tuna focus na ligi kuu mpaka sasa hivi. Tuna point 6, tunashukuru Mungu, tuna magoli yetu au sio 4. Mimi naamini tu tutakuja kupata magoli mengi zaidi, lakini kuanza kuzungumzia mechi zilizopita mimi sizungumzii. Kwa sasa hivi nazungumzia masuala yangu ya mechi ya dhidi ya nani? Ya Singida. Natoka vipi au nawapasua vipi? Labda unioji kwa hiyo mechi.
Inawapa pressure kiasi gani hasa kuona wachezaji wa kikosi cha kwanza wengi wanapata majeraha? Kasari amepata jeraha la goti, Duchu kapata kadi nyekundu, Jabali kadi nyekundu. Hii inawapa pressure kiasi gani hasa kuelekea katika mechi zinazofuata, ikizingatiwa kuna mechi ya Singida ambayo ni ngumu pia na Azam mbele anakuja?
Kwangu mimi siwezi kuwa na pressure kwa sababu Simba na kikosi kipana. Simba amesajili. Kwa hiyo wachezaji waliosajiliwa, wale wote waliopewa kadi nyekundu, walioumia, inatakiwa wakave zile nafasi. Mimi kwa golikipa si doubt, kwa sababu Abeli namkubali ni golikipa mzuri. Sema tu kwa sababu benchi anakaa kila siku ndio maana inaonekana kama yeye sio kipa ambao tunaomtegemea, lakini kwangu mimi Abeli ni kipa ambao mzuri tunamtegemea, na kwa sasa akili yake, ubongo wake aweze kujua kabisa kwamba Kasali kipa namba 1 ameshaumia, mimi ndio natakiwa nisimame, yani ajione kabisa anasimama langoni kama kipa namba 1.
Huoni kama Simba inakwenda kujitafuta hivi kwa sababu backup zote zimeumia? Wachezaji wa kwanza ukimwangalia kama namba 2 Shomari Kapombe kaumia, backup yake kaumia, backup namba 3 ndio inakuja kucheza.
Na huyu nani alocheza baada ya Duchu ni nani anaitwa huyu?
Kweli.
Huyu nani dogo alotoka nani Azam? Chilambo. Chilambo kwani mbaya? Mbona anacheza vizuri? Chilambo ni mchezaji mzuri, na Chilambo kupewa kadi nyekundu nani Duchu na huyu nani Kapombe kuumia, yeye sasa ndo ataonyesha sasa kipaji chake kwamba mimi niko hivi, apate nafasi kikosi cha kwanza au kikosi cha pili. Mimi naamini yule atakuja kuwashangaza wengi, na inawezekana akaja kuwekwa bench kati ya hawa watu wawili, ya Duchu pamoja na Kapombe zidi ya huyo.
Turudi kwenye swala la usajili. Mpaka sasa umeshaiona timu yako inavyocheza. Ni wapi ambapo Simba wamewini na wapi Simba ambapo wamefeli kwenye swala la usajili?
Kuhusu usajili wa Simba, kama mimi ningekuwepo na ukaribu na uongozi, sisi usajili wetu ulikuwa sio mkubwa sana, ni maeneo tu ya kurekebisha. Toke aondoke Kante, kaletwa yule Bajabeli si nani, ni yule ni kiungo mzuri, unamuona kabisa yule, huwezi kumlinganisha na Kante kwa sababu yule anapanda, unaona kabisa pasi zile anatoa sahihi, umeona. Ukija kumwangalia nani mbele, striker Doumbia. Doumbia kwa ukweli wengi tunambeza, lakini kwa mimi siwezi kumbeza sana kwa sababu ndio striker tuliobaki naye, inatakiwa tumpe moyo, atafunga tu. Yeye mimi naweza kusema kwamba pressure tu za mashabiki ndio zinazomfanya hivi. Na mimi nimelala nimeota Doumbia anafunga dhidi ya Singida.
Sasa hivi mpira wa kuota haupo.
Bana,
Yeye amelala ameota Doumbia anafunga, bado unaishi kwenye ndoto.
bado wanaishi ndotoni.
Doumbia yule mchezaji amefeli. Usajili wa Simba pale umefeli. Hakuna huyu anakuwa kama if a few moments later. Kiamka kesho Doumbia hatufai, kesho ameota. Mpira sasa hivi uoti.
Mpira sasa hivi unacheza.
Sikia nikwambie. Yaani mimi Doumbia, sikia nikwambie.
Mpira wa sasa hivi unatakiwa uwe katika, si umemoji mpaka umechoka.
Hebu weka maiki kwangu bwana, achana na huyo.
Mimi nimesinzia.
Hebu weka hapa, weka hapa.
Mimi sikuwa nasinzia.
Ngoja, mimi nataka niulize kitu kimoja. Hao wakifungwa kunapikika kweli nyumbani?
Huyu ashajua timu yake dhaifu. Hapa tu ajikaza. Eti Doumbia. Yaani katika striker unazungumza Doumbia kweli? Yaani ameondoka.
Yaani sikia nikwambie, yule Doumbia Mali ndo Mali kwawe alikuwa anaongoza kwa magoli.
Waongoze nani?
Yule Doumbia mimi nakwambiaje? Zidi ya Singida Doumbia anaenda kufunga goli hizi.
Hii.
Goli hizi.
Au labda pengine mfumo ni mbovu, kwa sababu ukiangalia Jonathan Sowah na goli 2 mpaka sasa hivi yupo Singida.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikia nikwambie.
Usiseme umeota.
Doumbia zidi ya Singida anaenda kufunga bao hizi mbili. Kama uamini utanitafuta, naishi Magomeni mtaa Makuti, utanitafuta.
Wana Simba watakutafuta, lakini
Mimi nakwambia Doumbia hatuwezi kumdharau na Doumbia hatuwezi kumkatisha tamaa. Ndio striker yetu aliyobaki kwa sasa hivi. Tulikuwa tunategemea mwalimu, mwalimu ndio hivyo ameshatoroka. Kwa sababu mwalimu ana tabia mbaya, na unaweza kusema kwamba mwalimu wa field. Mwalimu wa field ni anakuja tu na kuondoka.
asi mlishindwa kumlinda.
Kumlinda vipi?
Alikuwa kwenye himaya yenu, watu wanakuja kumchukua kwenye himaya yenu.
Akishakuja kufanya field anaondoka zake. Kwa hiyo mimi nawaambia hivyo, wana Simba tuache kumbeza nani? Doumbia, tuzidi kumpa moyo, anaweza akafanya maajabu. Wale wote waliokuwa wanambeza watakuja kumuomba msamaha. Kwanza tumpe moyo kwa sababu yeye pia ana familia.
Turejee hapo kwenye Doumbia, unaona utofauti gani mkubwa uliopo kati ya Doumbia, Peter Shalulile pamoja na Selemani Mwalimu?
Uweze kuwatofautisha. Yaani huyo Shalulile si Shalulile sijui na Doumbia sawa tu, kwa sababu hatujaona maajabu mpaka sasa hivi. Ile juzi zidi ya nani walicheza na Namungo, beki kampa tu. Hatujaona maajabu mpaka sasa hivi.
Kafunga lakini.
Hatujaona maajabu mpaka sasa hivi. Ile kwaito ile tunazoonaga onaga bado hatujaziona. Mimi naweza kuambia hivi, yule Doumbia ni Osman. Mpaka yeye mwenyewe anajiamini kwamba ana uwezo wa kufunga. Yule amekuja kutafuta maisha. Ukiangalia yule ana familia.
Wewe ukiangalia hichi kipindi atakuta anaongea yeye tu.
Tukizidi kumponda zaidi, familia yake italala njaa.
Ukimaliza hichi kipindi atakuwa anaongea yeye. Maana ukija huku anachukua maiki yeye.
Bana.
Ukija huku anachukua maiki yeye. Mimi sijaongea hata neno moja.
Mizima.
Nimekupiku.
Sasa umeongea wewe.